Maneno ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz South Africa yamekuwa mwiba kwa mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto, na licha ya kujitahidi kuonekana yupo strong na haumizwi na kila kitu ambacho kinaendelea, lakini uvumilivu umemshinda kabisa Hamisa Mobetto, na ameamua kubadilisha profile ya Instagram ya mtoto wake Dylan na kuliondoa neno a son of Diamond Platnumz pale kwenye bio kama ambavyo mwanzo ilikuwa ikionekana. Alikuwa ameandika son of Diamond Platnumz plus Hamisa Mobetto, lakini saizi amekuwa only son wa kwake Hamisa Mobetto. Of course hiki kitu watu wengi wamekinotisi na kimegeuka topic kwa social media, ikidaiwa kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kudai kwamba tizama watu wa kuzaa nao, sio mwanamke unazaa naye kila siku ustawi wa jamii, mwanamke anakuwa hana stara, mikelele kelele ya hapa na pale. Of course Diamond Platnumz alikuwa akimpamba sana Zari kipande cha South Africa siku ya birthday ya Tiffah, na akawa anazungumza akidai kwamba mwanamke wa kitofauti sana Zari kwa sababu hana zile mambo za kupelekana mahakamani kisa child support, na anapoona mwenzie hatoi ushirikiano anasimama yeye kama yeye. Lakini mwisho wa siku pia Diamond Platnumz ana play part yake tofauti na hawa mababy mamas wengine, pesa kidogo so shida zao ni shida, ni tatizo, so wanamsumbua sana na kuomba zile child support, na ndio maana akatupa dongo. Na of course dongo lake lilizidi kushika hatamu zaidi pale ambapo Juma Lokole aliweza kulitilia mkazo na kugongelea msumali, alafu akaanza kusema yes, kama mnavyosikia mchague pa kuzaa na sio mnazaazaa hovyo, mwisho wa siku mnapitia magumu ya hapa na pale. Of course hicho kitu kimemkwaza sana Hamisa Mobetto, kiubinadamu tu lazima aumie, so ameshindwa kuvumilia licha ya kujitahidi kuonesha kwamba yupo sawa. Ameamua kufuta profile ya kwake ya Instagram ya kijana wake Dylan, na katika tu kuwaonyesha waja kwamba amechoka, hataki tena kuendelea kupigania hiki kinachoendelea kwa social media. Of course kuna maneno ambayo mengi yanaendelea kwa social media. Kuna wapo ambao wanasema huenda kuna siri nyuma ya pazia, ndio maana familia nzima ya Diamond Platnumz inakuwa ngumu kumkubali Dylan, hata baba mwenyewe wa mtoto. Imagine ilikuwa birthday mpaka imepita, yani ni mute mute, mpaka Hamisa Mobetto amejisikia vibaya na kuamua kudelete baadhi ya vitu kuwaonyesha kwamba sasa amechagua kumove on na kumlea mtoto wake peke yake bila ya wao. Wakati huo huo Diamond Platnumz amezidi kutupa madongo, madongo ambayo watu wameendelea kuyatafasiri kwa namna tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, yakiendelea kuzisababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika kwenye hatamu, lakini pia kufanya mambo yazidi kuwa mengi.
Muona kazi hiyo? Hatari kama Ulaya. Amapiano sasa. Aga. Jamani, zaidi na watu wenye kujielewa. Sio mnazaazaa ovyo. Kila siku ustawi wa jamii. Mambo hayo, mambo hayo. Hii ni South Africa, nikiripoti kutoka South Africa ni mimi Juma Lokole.
So kama mnavyojua, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Dylan, lakini pia juzi ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Tiffah, na familia nzima ya Diamond Platnumz ilitua South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Tiffah, huku wakimute na kujifanya hawaoni kama kuna mtoto wao mwingine amezaliwa, jambo ambalo lilipelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, wengi wao wakilalamika familia imekuwa ikimtenga sana Dylan, huku wengine wakidimandi kutaka kujua ukweli zaidi wa nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Of course, Hamisa Mobetto aliweza kushare ujumbe wa huzuni sana kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Dylan.
Ile caption ambayo aliandika iligeuka gumzo, watu wengi wakaizungumzia, wakasema ameandika akiwa na maumivu sana kwa sababu familia ya Diamond Platnumz inamtenga na vitu kama hizo. So Juma Lokole baada ya kuona akijitilisha huruma Hamisa Mobetto, ndipo kaliachia hilo liji video kwenye ukurasa wake wa Instagram likiwa na maneno ya karaha akidai kwamba yeye alijipendekeza mwenyewe kuzaa na mtu ambaye hakumtaka. Mwisho wa siku mambo yamemharibikia na wakawa wanafikishana mpaka ustawi wa jamii. Kama mnakumbuka vizuri, Hamisa Mobetto aliwahi kwenda ustawi wa jamii kwa ajili ya kudai haki na uhitaji wa uwepo wa baba yake kwenye maisha ya mtoto. Of course ni vitu ambavyo viliwahi kutrendi sana huko nyuma. Kama ulikuwa ukimfuatilia Zari the I'm sorry, ukifuatilia familia ya Diamond Platnumz, ukimfuatilia Hamisa Mobetto na drama drama ambazo zote zilitokea, hivi vitu vitakuwa sio vigeni kwa sababu sio mara ya kwanza kwa familia ya Diamond Platnumz kumsema Hamisa Mobetto. At least sasa hizi naweza kusema wamepunguza, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni daily anatupiwa madongo, na Hamisa Mobetto alipitia vipindi vigumu vingi sana. Kuna muda alilia mpaka ikatokea kwenye mitandao ya kijamii watu wakaanza kumchangia na vitu kama hizo. Kuna muda ambao alifukuzwa mpaka kodi na wakawa wanacheka. Yani alipitia vipindi vigumu sana. That's why pia Hamisa Mobetto anapopata nafasi ama fursa ya kufront huitumia ipasavyo. Ukiacha familia ya Diamond Platnumz kumsema na kumsimanga, pia hata Zari the Boss Lady alikuwa akimtupia madongo sana na ilipelekea vitu vingi sana ku happen. Of course Hamisa na Zari ni maadui wa muda mrefu sana, yani ni paka na panya wasoweza kupikika chungu kimoja, kwa sababu ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na mtu mmoja kwa wakati mmoja, na vitu vingi sana vili happen kati yao. Lakini pia mbaya zaidi, lawama nyingi zilitupwa kwa Hamisa Mobetto licha ya kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ndiye alimfuata Hamisa Mobetto na kumtaka, na mwisho wa siku akajikuta yupo naye kwenye mahusiano. Na mashallah, mwanzo wakati wanaanza mahusiano, Diamond Platnumz alikuwa akimjali na kumpenda sana Hamisa Mobetto, huku pia akimpeleka mpaka nyumbani kwake ambako alikuwa akiishi na Zari. Na Zari siku moja akakuta pete na hereni ndani zimesahaulika na vilitrendi sana sana kwenye social media, na vikapelekea mpaka wakatengeneza tangazo la kusahaulika kwa hereni, na hili lilikuwa ni kwa ajili tu ya kulikumbushia lile alilolifanya Hamisa Mobetto. Na of course before hapo familia pia ya Diamond Platnumz ilikuwa ikimpenda sana za Hamisa, na kipindi hiki hawakumtaka kabisa Zari. Visa vilikuwa vingi. Kuna kipindi ambacho ilifanyika sherehe, ilikuwa ni sherehe sikumbuki exactly ilikuwa inahusiana na nini, lakini ilikuwa inamhusu Zari. Na Zari pale nyumbani alitunzwa pesa, na Hamisa Mobetto alikuwa moja kati ya watu ambao walialikwa na Mama Dangote na akaenda kumtunza Zari pesa kinafiki, cause kipindi hiko ndo kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na muda mfupi tu baada ya ile shughuli kuisha, basi ndipo ikagundulika Hamisa Mobetto ni mjamzito na ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz ilibidi ajitokeze hadharani na kukanusha stori za kumpa ujauzito Hamisa Mobetto na kuwafanya watu waanze kuhoji ni nani baba wa mtoto wa Hamisa Mobetto. Of course baadaye Dylan alizaliwa na bado still Diamond Platnumz akaendelea kukanusha, lakini mwisho wa siku baada ya vitu vingi sana kuendelea kutajwa kwenye mitandao ya kijamii akajitokeza hadharani na kukiri kwamba kweli mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwake. Sasa baada ya hilo kutokea, Zari alikuwa disappointed sana na akaondoka kutoka Tanzania akarejea South Africa, ambako pia Diamond Platnumz alijitoa kimasomaso na kwenda South Africa akidai anakwenda kuomba msamaha kwa Zari. Walijaribu mara kadhaa kureconcile, lakini hilo halikuweza kufua dafu. Mwisho wa siku kila mtu ikabidi achukue 50 zake, na ilikuwa ni rasmi mwaka wa 2017 kama sio 18, ambapo ilikuwa ni siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili, ndipo Zari the Boss Lady rasmi akatangaza kuachana na Diamond Platnumz, jambo ambalo lilisikitisha watu wengi sana kwa sababu wengi wao Walikuwa na matumaini ya kutosha tu kwenye hili penzi la Simba na Zari the Boss Lady. Baada ya kila kitu kilicho happen, watu wengi wakaamini huenda sasa itakuwa ni zamu ya Hamisa Mobetto kuwa main chick, lakini haikuwa hivyo, akaja kuwa Tanasha, na hili likaendelea kusababisha stori za hapa na pale, huku wengi wakimcheka mwanamitindo Hamisa Mobetto kwa kudai kwamba nyota yake ni ya kuwa mchepuko tu na vitu kama hizo. Of course yalisha happen mengi sana. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa familia hii, haya yatakuwa sio mageni. Nikwambie tu sikuwa na mengi zaidi ya hayo machache ambayo yalinivuta kwako mpenzi mtazamaji. So natumia fursa hii ambayo nimepata kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu tukutane wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa kukwambia kwa heri.